Haya basi, mtazamaji, unaweza kuona kwenye pambano jinsi ambavyo ilifanyika. Feng Yu anamzidi kijana Yue Kong kwa maujuzi, licha ya kwamba amejitutumua, lakini hakuweza kushindana hata kidogo na Feng Yu, na hii basi inamfanya Shouze ajisikie uchungu sana.
赢了，
Basi unaweza kuona master wao akawaamuru kwamba waachane na hawa watu ili kusudi wapate kuondoka.
不请。
Lakini mdogo mtu sasa Yue Min, hii kidogo ilikuwa inamuumiza sana.
没事吧？
Anamuuliza, uko sawa kweli? Mzee yuko pale anawatazama, maana anajua tayari pambano hili limekwisha washinda.
你小子果然到这儿，别人不还不知 道你吗？
Yue Min akamwambia, sasa umekuja hapa na watu wote hawa,
你就仗着刀快，好啊！
si ni wewe ndo ambao umetufundisha jinsi ya kutumia upanga?
叶文，不得。
Lakini wakati huo basi akitaka kupambana na Feng Yu, Master Orbit anakataa, anasema hapana, usifanye chochote,
施主请回。
tafadhali tunakuomba urudi ulikotoka. Alisemezana naye kwa upole sana na kistaarabu sana. Mwamba akaamua kurudisha upanga wake ili kusudi basi kilichokuwa kinaendelea kiishie hapo.
拙者の勝ちです。
Anarudi kwa binti, anamwambia nimeshinda, tuondoke basi.
参りまし
Yaonesha kama binti alimwambia ikiwa unataka kuondoka na mimi hakikisha unamshinda kwanza Yue Kong. Sasa Yue Kong kachapwa.
风雨在说什么吗？
Je, unataka niondoke naye kweli?
他说
Sasa jamaa akasema hapana, mimi sitaki kujua.
他
Yue Min naye anasikia hasira sana,
一直认为少林功夫很高，
lakini ilibidi basi mrembo sasa Shouze aweze kufafanua ilikuwaje mpaka hayo yote yakatokea.
很不堪。
侥幸赢了一仗，到地，
Sasa kijana Yue Min ana hasira, anasema kwanza hatutaki kujua hayo yote.
とともに、
Shouze, unaondoka na mimi au inakuwaje?
私をここから連れて出るの
Sasa ikiwa basi unataka mimi niende na wewe, kwanza waombe msamaha.
だよ。
こんな汚いことをするのか。
Yaani kwanza nyinyi kweli mimi niwaombe msamaha, nyinyi ambaye mnadhalilisha watu?
风雨说少林寺我
Hapo binti akaja na mazingira mengine, akasema basi ikiwa ni hivyo kama ambavyo mmemsikiliza Feng Yu,
今天都。
你告诉他，他 忘了大唐的时候就开始。
yeye amesema hivi, lakini mimi nataka kuwe na pambano jingine. Basi kidogo ikawa imemkwaza sana Yue Kong, akasema kwanza, kwa nini mnaendelea kuongea mambo kama haya?
好啊，来，今天
Ikiwa basi mnataka niwapatie kile mnachotaka, ngoja niwaoneshe.
叶文，
Yue Min amekuwa mkali mpaka mwalimu wake akawa sasa anaingilia kati ili kusudi kuamua mambo yasije yakawa mengi sana. Aliamua kuamua ugomvi ambao ulikuwa unataka kutokea, na baada ya hapo akasema, wakuu,
还有
madam we,
你们离，
tafadhali tunaomba muondoke.
住職がね、剣は速くても型は何もないって。ここから私を連れ出すなら、彼らに勝つか、腕を切りなさいと。
Basi dakika ile ile binti akatoa masharti kwamba ikiwa mnataka kuondoka na sisi tuondoke, basi ni either mmoja aache mkono wake hapa au mzee uingie kati upigane na Feng Yu. Sijui kwa nini binti anapenda sana kuona mapambano.
これからね、そなたが手出しするなら、
Ikiwa basi utathubutu kufanya pambano naye, mimi ndio nitafanya maamuzi ya kuondoka.
が見てやるな。臨時が一体。
Jamaa naye akaamua kukufuru, akasema nataka kuona leo huko mnakotoka nyie kuna nini ambacho kinawafanya muonekane wa maana. Sasa wanafunzi wakakasirishwa, mbona huyu jamaa kama anataka kutuletea dharau? Hayo yote yanatokana na nini?
还是请这位施主
Mzee akasema jamani, mimi nasisitiza, tafadhalini, ikiwezekana naombeni muondoke sasa hivi. Sasa licha ya kwamba anaongea kwa hekima na busara, inaonekana ni kama vile walikuwa wamechagua kumdharau.
走。
师叔，
Sasa aliwaamuru wanafunzi wake, twendeni mnifuate tuondoke. Lakini hii haikuwa kitu ambacho Yue Min alitamani kitokee. Sasa angalia, wakati kijana Yue Kong naye anaongozana na kundi lote, inaonekana Feng Yu alikuwa hajaridhika, akataka kuamua ku revenge. Yue Min akaingilia kati, pambano likaanza kati ya Feng Yu pamoja na Yue Min. Acha zianze kuchapwa. Kijana amekoswakoswa kidogo sana. Haya, unaweza kuona kinachotokea, yale mambo yetu ya kupaa yamo pia. Sasa ndio hicho ambacho kinatokea. Yue Min hakuwa akifanyaga mazoezi sana, na ameingia kwenye pambano ambalo kilichotokea ndio hichi, amechapwa hapo hapo.
Wakati Feng Yu anaelekea kummaliza na upanga, hapa inaonekana mtetezi wao akawa amekuja. Huyu ndio aliyewafundisha, anaitwa Master Bigfoot. Inaombeni muondoke wakati tunawaruhusu muondoke. Hayo ndio maneno ya Master Bigfoot. Baada tu ya kufika akaanza kwanza na hilo.
平时叫你练功，现在
Wewe unaona Hukufanya mazoezi vizuri, mwisho wa siku angalia unavyopigwa sasa. Jamaa akawa anataka kumfanyia ubabe mpaka Master Bigfoot. Sasa huyo si ndio fundi kabisa. Angalia kinachotokea. Bwana we. Basi alikuwa anaonyeshwa staili ambazo yeye mwenyewe hajawahi kuona. Yue Kong yuko pale anashuhudia, wanafunzi wote pia wanashuhudia. Master Bigfoot akaanza kupambana pale na Feng Yu, zikachapwa sana. Ndani ya sekunde chache tu nguo zake zote zikararuliwa. Mapigo ambayo anapigwa ndani ya sekunde chache, huwezi kuamini. Kuna baadhi ya staili zingine kijana naye zikawa mpya kwake. Wakati anachomoa upanga wake, kila akijaribu kuutumia upanga unazuiwa. Cheki alichofanyiwa. Pigo moja tu, mwamba ameenda kutoa kwenye mti, tayari ameanza kutapika damu. Akaja kwa kutumia nguvu tena, sasa anautegemea zaidi upanga wake. Lakini Bigfoot ni mwingine kabisa katika haya mambo, ndio master mwenyewe. Kila akijaribu kuuchomoa upanga anagundua tayari master kashamuwai. Unaona, wakati huo tayari mkuki uko shingoni, upanga haujachomolewa. Hii sasa inaonyesha wazi tayari amezidiwa na pambano. Master Bigfoot ni mshindi.
打死他！
Yue akasema, mwalimu muue.
就再也活不了了，
像他这种人，活着也没有用。
Watu kama hawa hawahitaji hata kuishi.
才会
Hakuna sababu ya kufanya yote hayo. Huyu pengine tunaweza kumtumia siku za baadaye. Sasa yeye bado alikuwa kama hajatosheka hivi, anataka kufanya jambo tena. Mwalimu anamuonesha kwamba wewe ni mwanafunzi tu kwangu. Sekunde ile ile upanga chini.
无能的人。
Akamwambia watu kama nyinyi ambao mnataka kujiua ni watu wa hovyo tu. Hawa mabuda waga watakagi lolote jambo, wala watakagi ugomvi na mtu.
死なしてください。
Ni kweli kuwa hutaki mimi nifie hapa?
死んではなりません。
Sijawahi kutamani ufie hapa.
どうしろとおっしゃる。
Ni kweli kwamba unataka nisifie hapa?
月けです。
Mtoto wa kike akamwambia, mimi sihitaji wewe uniendelee kunifuata tena. Hebu nenda na njia yako. Mwanaume akawa hana cha kusema, amebaki tu ameganda hivyo, hajui afanye nini. Ndivyo sasa ambavyo Shouza ameamua kuchagua, na kwa sababu basi ameamua kufanya kile ambacho binti anafanya, amesema, au kutii kile ambacho mwanamke amesema. Sio mwanamke ni nani, bado tunafumbiwa kama fumbo. Inaonesha ni mtu fulani kama ana mamlaka hivi. Kila anachosema ndicho ambacho huyu kijana Feng Yu anafanya. Basi baada ya kila kitu kuishia hapo, sasa ikawa ni kundi zima la Master Bigfoot pamoja na wanafunzi wake kuongozana wakiwa pia na Obot.
走吧。
Hapa amebaki bibie sasa Shouza akamwai Yue Kong, mwambia naomba unisamehe sana.
月空，
你还想干什么？
Sasa Yue anamwambia kwani wewe unataka kitu gani tena?
想赶他走。
Mimi nilikuwa nataka tu yule jamaa aondoke, na wala hata sikutarajia hayo yote yatatokea. Feng Yu ameshaondoka na wewe unapaswa kuondoka pia. Mtoto wa kike ili neno lilimuuma bwana. Yeye alijua kwamba kijana atafanya maamuzi ile ya kiume ile. Anapenda kuona vijana au wanaume wakiingia katika mapambano hatari, lakini mwisho wa siku yupo mmoja amefanya maamuzi magumu sana. Amemwacha mrembo hapo, amesepa zake. Mtoto wa kike amebaki yuko tu njia panda, hajui nini atafanya. Baada ya hatua chache, inaonekana Yue Kong anageuza shingo yake tena, ni kama vile anatamani angempa nafasi nyingine, lakini inabidi kufanya maamuzi ya kiume. Basi mimi nataka nikwambie tu kwamba huu ni mwendelezo wa tamthilia The Last King, na story hii bado mbichi kweli kweli. Wakati huu mimi nataka nikukumbushe ya kwamba hii ni episode ya 7 na burudani ikiwa inaendelea hivi, naomba tafadhali hakikisha utasalia nami hadi burudani itakapofikia tamati. Sasa angalia.
今からどこに？
剣心にも别帮我。
Wakati huo basi amekutana tena na Feng Yu, anamwambia mbona bado uko hapa? Baada ya kuagana akamuuliza unaelekea wapi, na Feng Yu anamwambia mimi naelekea mjini au mji mkuu. Maana yake wakati huo akisema hivyo wanamaanisha mjini.
Sasa tunaelekea katika kambi ya jeshi. Usisahau kwamba Jenerali Chi yeye alienda kuchukua baadhi ya watu katika eneo lile la Shaolin na akapata wanajeshi wapya. Sasa leo amegawa vitabu ambavyo vinafundisha mbinu mpya za kupigana, lakini pia sheria mpya za jeshi lao.
要操有了这，才会知道
Anawaambia ikiwa mtasoma kitabu hichi, hichi kijitabu kimejaa vitu vingi, ndio katiba yetu hii.
不是
Kwa kila mmoja wenu inatakiwa haya mambo ambayo yamewekwa humu, basi muhakikishe kwamba ndiyo yatakayowasaidia katika mambo yote.
白总是检查，每背错一条。
Ikiwa utafikia wakati wa kufanya mtihani na utakosea, basi ujue kuwa utaadhibiwa. Mmeelewa? Basi wote wakasema sawa, tumeelewa. Wakati huo mtazamaji, burudani inazidi kunoga. Hapa tunamwona bibie huyu. Mimi nakumbuka wanamtambua kwa jina la Shopkeeper, na hilo ni jina ambalo Ruolan amekuwa akimuita hivyo zaidi. Sasa kamanda akiwa katika sehemu yake ya mapumziko, wakaja vijana wake wakasema Ruolan yuko hapa. Alipokaribishwa basi akamuuliza kitu gani kimekuleta
找我什么事啊？
先来看看你，
Ruolan? Oh, nilikuwa nataka tu kukuona. Mtoto anamlegezea sauti kamanda.
你这好干净啊！
Akaanza, oh, hapa ni pasafi.
我是个军人，
Akamwambia yeye, mimi si unajua ni kamanda wa kijeshi.
最近，
Kwani kulikuwa kuna mpango wowote wa kwenda Liebiao huko katika milima kwenda kupigana?
一情况，这座山
Akamwambia kwa hali ilivyo sasa, nafikiri tukisema twende tukashambulie itakuwa kama sisi tu wenyewe tunataka twende tukajiue huko.
不知道，尽快找
Akamwambia pia najua unataka sana kumpata baba yako, tena ikiwezekana haraka iwezekanavyo, lakini kwa sasa ni vyema sisi tukianza kwanza kwa kujihami.
点时候，还是处于防守阶段。
Hatuwezi kwenda kwenye vita kwa sasa.
如果
Binti akaendelea kusema, oh, sasa ina maana mnasubiri mpaka hao maharamia waje kutuvamia? Mimi natamani sana kulipiza kisasi.
我也想尽快改变，
Jamaa akamwambia mimi kwa sasa natamani sana kubadilisha mbinu, na nilikuwa natamani pia kuajiri wanajeshi wapya, lakini serikali yetu imekataa kutoa pesa.
招募一支新军队。那我只好用新军法来改变这支军。
Nadhani sasa nifundishe mbinu mpya ili kubadilisha zile za zamani.
新军怎样？
Akamwambia mbinu mpya?
效果真正的战争中，
Ndio. Lazima tufanyie kazi mbinu mpya kupata matokeo, sio zile zile za zamani maharamia walizozoea.
我比你更，
Unajua wamekuwa wakitupatia kwa sababu sisi tunapigana vile vile. Mimi wakati huu nataka kuwaua wote wale, lakini siwezi kufanya chochote.
但是我做不到。
Sasa kumbuka, binti amekuaga akielekezwa na yule shopkeeper kuhusu kuwa spy.
什么情？
Inakuwa kama anadadisi kitu fulani hivi. Akamuuliza, lakini kwani unataka kuchunguza kitu gani?
就说倭寇有，
Mbona ni ghafla? Kwa mfano ni nini unataka kuchunguza? Ikiwa kama Su Haichin amejiunga na maharamia au kitu gani unataka kujua?
能不能帮我盯着孙海清？
Unawezaje, unaonaje kama basi ukinisaidia kumfuatilia Su Haichin kwa sasa?
如果你觉得为，那也没关系，
Na kama basi hutaki hiyo kazi ni sawa pia. Mtoto wa kike akasema hapana, wala sio hivyo.
真的。你回去，孙海清有异常情况，通知我。
Aya basi, ikiwa utarudi, kama utakutana na Sun, basi uniharifu mapema, sawa? Binti sawa.
我要想了解孙海，
Lakini mimi pia nataka kujua sana zaidi kuhusiana na Su Haichin. Najitahidi sana kuwa karibu na yeye.
如果我能，
Ikiwa basi nitapata nafasi ya kuwa naye, nitajitahidi sana kufahamu mambo mengi kutoka kwake.
那就更好了。
可是，你一旦被他发现，会有危险。
Haya basi, ikiwa wewe ndo utawaiwa, sina maana utakuwa kwenye hatari. Binti, mimi siogopi.
我现在唯一担心的就
Kitu pekee ambacho mimi na wasiwasi nacho ni kuhusiana na jinsi ambavyo huyo binti yenyewe kama ataniamini.
更信任，
Mtoto wa kike kama vile anaonesha kama anachosema ni ukweli.
很机密吗？
Sasa anamuuliza, kwa hiyo kamanda, hizo mbinu mpya za kivita unazozisema ni siri? Kumwambia yeye ndio, siwezi kukueleza kwa undani. Haya, baada ya sekunde chache binti Ruolan alipotoka kumuona sasa kamanda Chi akiwa ameshatoka kwenye ile military base, tunaita lile eneo la kijeshi lile. Sasa kanaso na watu kadhaa wakamteka. Basi walimchukua mpaka mahala fulani penye giza hivi. Binti amefungwa kwenye hilo eneo lenye giza hivi. Akaanza, nyinyi ni nani?
我们是气
Sisi ni wanajeshi wa Jenerali Chi.
为什么要抓我？
Kwa nini mmenikamata? Basi jamaa akamwekea kisu shingoni.
放在你脸上，是什么？
Unaona hiki kisu kilivyo kikali? Kikipita kwenye shavu lako tu.
你们想干什么？
Kwani mnataka nini kutoka kwangu? Lakini upande wa pili tunamuona yule shopkeeper. Ni kama yeye ndo mpango wake huo.
Haya, nieleze.
和倭寇的奸细在一起。
Wewe ni kama spy wa maharamia eh?
我听不
Spy? Mbona sikuelewi? Binti kakana.
骗
Wewe usijaribu kunidanganya.
你老实交代，孙海清是不是倭寇的奸细啊？
Haya, niambie ukweli. Kama Su Haichin ni spy wa maharamia, lazima unajua. Binti, mimi nitajuaje?
不要以为戚将军信任
Usidhani kwa sababu uko karibu na jenerali wetu au kamanda wetu basi sisi hatutajua siri ambayo unaificha. Unajaribu kumdanganya jenerali wetu eh? Binti anatandikwa makofi.
你为什么要去军营？
Sasa hivi vyote tunaviita ni yale mateso au zile adhabu. Unapokamatwa na wanajeshi lazima utaongea tu. Alianza kupewa adhabu kalikali, vipigo vya aina yake. Hii maana yake ni kwamba anatakiwa aseme iko ambacho anaficha, la sivyo lolote linaweza kutokea. Sasa wakati anaadhibiwa, kikadondoka kile kijikatiba kipya ambacho katika ile kambi ya jeshi Jenerali Chi ndio sasa imetambulishwa kwamba kuna mbinu mpya za siri za kivita.
号令简明条，
新军法，知道。
Hebu nikuulize, hii ni nini? Binti akasema hizo ndo mbinu mpya ambazo jeshi lenu limeamua mtajifunza.
你从哪儿弄？戚将军给你的。
Kwamba unamaanisha kamanda Chi ndo amekupatia hii?
既然你是
Binti, kama mko upande wa Jenerali Chi lazima mtakuwa tayari mnajua kuhusiana na hilo, mkamuulize nyewe wenyewe. Basi kikatiba kile kikatupwa moja kwa moja kwa Su Haichin. Sasa wakati huo haraka sana akaanza kusema haya, sema haraka, ni kitu gani unachotuficha?
戚将军为什么要？
Lakini kuna maelekezo kutoka kwa upande wa pili wa huyo spy wa Kijapan ambaye anatokea upande wa pirates, maharamia, yani maadui wale ambao wamekuwa wakiua watu tangu mwanzo. Katika episode ya kwanza tumeshuhudia.
哦，
Wewe ni mmoja wao wewe eh?
你是不是戚将军来做倭寇的奸细的？
Anamuuliza. Kwa hiyo umekubaliana na Jenerali Chi kwamba utakuwa spy, si ndio?
那我们
Ah, sasa au labda tutakuwa tumekuelewa vibaya eh? Binti akasema mimi naamini nilichochagua ndio sahihi. Sasa angalia, jamaa akaanza kujiuliza, wewe unamaanisha nini?
我真想现在就把这个……
Unajua kuna kitu nakitamani sana katika milima ya Liebao. Natamani kuwaua nyie wote. Ni kama binti tayari amekwisha elewa wanaomhoji sio wanajeshi wa Kamanda Chi. Waliendelea kumpa adhabu na vipigo. Ikafikia kipindi mpaka akapoteza fahamu. Tafadhali nakukumbusha, ni muhimu sana kusubscribe kama unaitazama hii kupitia YouTube. Mimi sijui unaitazama ukiwa wapi. Yawezekana pengine umeipata mahala kwenye kibanda cha kukodi movie ama umebana kwenye CD, I mean kwenye flash yako. Unaweza kunitembelea kwenye YouTube ni MrLuKinDo Mr Informer, utakutana na series nyingine kali sana.
他们换了新的联络手法，
Sasa akaletewa taarifa kwamba ni kweli kile ulichodhania ndicho kimetokea. Sasa hiyo mbinu mpya ulikuwa unaisema ndio ipi?
我们
Nafikiri tumekaribia kufika tunakotaka. Akaulizwa vipi kivipi? Ndio sasa kamanda akampatia akamwambia, unaona, kuanzia sasa mbinu zetu mpya za kivita ni hizi.
号令简明条例，
Hizi ndio muhimu zaidi wafundishe watu wetu. Lakini mbona bendera iko juu tayari? Kwa nini tunabadilisha amri ambayo tayari umeshaitoa?
落在倭寇手上
Nafikiri kwa sababu mbinu zetu za mwanzo ambazo tulizitangaza zitakuwa mikononi mwa maadui zetu mpaka sasa.
的训练。
Sasa akamwambia tumebadilisha kidogo tu mbinu ambazo tutazitumia, tumebadilisha kidogo tu. Ndipo tunaona sasa bibie Ruolan baada ya kutoka mikononi mwa watesi wake amepelekwa katika kijichumba hicho, kijichumba kidogo sana, na anapofungua macho yake tu hivi, kumbuka kile kijitambaa cheusi kimeondolewa machoni, anamuona shopkeeper. Nadhani huyu ndio Su Haichin kama sikosei, ingawa jina lake bado limefichwa, tutalikutana nalo tu mbeleni huko. Sasa binti amepigwa sana, akaanza kushangaa.
你怎么会在？
Akamuuliza kwanza, kwa nini uko hapa? Yaani hao wanajeshi ni watu wako?
恭喜你，
Akamwambia hongera sana, hatimaye umefaulu jaribio letu. Hapo Roland akashangaa sana. Alimtazama hivi kwa macho makali. Akamwambia kwa hiyo hawa wanajeshi kumbe walikuwa ni feki. Mtoto wa kike akamtazama, kwa hiyo kumbe ulikuwa ni wewe tu. Mtoto wa kike anatikisa kichwa, si ndio?
你不觉得自己
Roland akasema hivi wewe ni mtu mwenye ukatili kiasi gani?
保护自己啊？
Ndipo sasa mwanamke huyo au huyo shopkeeper akaanza kumwambia wakati mwingine inabidi nijilinde, nijihami.
我答应帮你打听你父亲的消息。
Sasa kwa sababu umepitia mateso haya na kuahidi kuwa nitakutafutia baba yako.
你现 在戚继光保持联系。
Cha muhimu unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha upo tu karibu na Kamanda Chi. Basi hayo ndiyo maagizo ambayo aliyopatiwa na yanatufikisha mpaka hapo. Mtazamaji, bila shaka utaona tumeweza kuhitimisha episodi ya 7. Tukutane kwenye episodi inayofuata ndani ya sekunde chache tu.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.